Kawa, unaendeleaje?
Fresh. Poa.
Bwana, tulitaka tufahamu umejipangaje mwenye maandalizi yako wewe binafsi kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya mnyama Simba Sports.
Tunaendelea maandalizi vizuri. Tunaamini wote kama timu kama Young Africans tutakata matokeo hiyo siku. Ni mechi muhimu sana kwenye timu, so tutaendelea na maandalizi.
Simba sasa hivi imesajili wachezaji wengi wapya, wana kikosi idadi ya wachezaji wengi ni wachezaji wapya tofauti na mlivyocheza nao mechi tatu mechi nne nyuma, lakini mechi ya Ngao ya Jamii mlicheza nao walikuwa bado ingawa hawajaimarika wenyewe kiufundi, wanasema mwalimu wao. Sasa hivi mnaenda kukutana nao wakiwa wameimarika na umewatazama namna ambavyo wanacheza. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kiufundi Oktoba 19?
Kila siku huyo mchezo ni mchezo ngumu, ni mechi ambayo watu wote wanaangalia kwa macho mengine. So sisi kama wachezaji tutaendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya hii mchezo. Tunaamini kwamba Mungu atasaidia, kila kitu itaendelea vizuri hiyo siku. Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Tumeshacheza nao barani mwaka huu. So tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu, alafu tutaendelea kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya hiyo mchezo.
Nataka uizungumzie safu yao ya ulinzi. Baadhi ya wachezaji wao ni wapya. Umewatizama namna ambavyo wanacheza. Unadhani watawapa shida au usumbufu katika huo mchezo?
Ndio hivyo nimesema ni mechi ngumu, yani ni mechi ngumu. Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu.
Okay. Umeonekana kufunga kwenye mechi za dabi takriban mbili mfululizo, pengine inaweza kukuongezea hali ya kujiamini kuelekea hii dabi ambayo mnakwenda kuicheza tarehe 19.
Mimi sijui kitu gani itatokea hiyo siku, sijui itakuwaje. So mimi naamini kwamba nitaenda kupambana kama kila siku, kama kila mechi. Alafu hiyo ni mechi ngumu sana kwa timu. So nitaomba Mungu anipe nafasi na hiyo magoli.
Okay.
Maxi, kuna ujumbe ambao umekuwa ukiuonyesha kwenye mechi za hivi karibuni kila unapofunga kupitia moja kati ya fulana zako, pengine kwa mashabiki wako ambao hawajafahamu ni nini ambacho huwa unatufikishia ujumbe wa mashabiki ambao wanakutazama na wadau wengine wa michezo.
Ni nafanya hivi kwa yani kuonesha kwamba yule mtu wa huyo jina ya mtu ananisaidia sana kwa ndani ndani. So na nitaendelea kumuonesha kwa nchi.
Sio.
Max, unafikiri wewe ni mmoja wa wachezaji bora Tanzania toka umekuja hapa? So umekuwa ukiperform na watu wengi wamekuwa wakikusifia sana, ni mmoja wa wachezaji bora toka umekuja. Kwenye wachezaji watano unaweza ukajiweka hapo?
Mimi siwezi kusema kwamba mimi mchezaji bora, yani siwezi, lakini ni mchezaji ambao napambana kila siku. Alafu naamini Mungu ananisaidia kila siku. Mimi sio mchezaji bora mpaka sasa hivi. Si mwaka jana tumeona wachezaji bora. Mimi ni mchezaji kawaida, nitaendelea kupambana na mazoezi na kazi.
Okay, unajiona ukibreak rekodi yako ya msimu uliopita goli 11, lakini mpaka hivi sasa mechi 4 na goli zako 3.
Maxi,
Unajiona ukivunja rekodi ya msimu uliopita ambayo umeweka mwenyewe?
Itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana. Ni kitu ambayo nafikiria mara nyingi, yani nikiivunja magoli hiyo nimefunga mwaka jana itakuwa vizuri sana kwangu mimi kama mchezaji.
Maxi, tunaambiwa kwamba ni mchezaji ambaye una train sana binafsi, lakini vile vile na program za walimu. Pengine ubora wako na ufanisi wako uwanjani unatokana na mazoezi mengi ambayo unayafanya binafsi, lakini program za walimu pia.
Ndio, hawezi kufanya mazoezi nje kama program ya timu haijakaa vizuri. So mazoezi ya nje inasaidia sana kwa mwili, kwa kama mtu binafsi, na pia ya timu ni muhimu zaidi, ya timu ni muhimu zaidi. So kufanya mazoezi nje mimi ni kitu ambacho yani tangia niko mdogo na yani nimezoea hivyo kufanya mazoezi mara nyingi.
Staili yako ya kuchomekea pengine ilisababishwa na nini au ilikuja na nini?
Hiyo ni kama hivi nimesema, nikifunga goli na naonesha nini hii shot, na hiyo kuchomekea ni kwa ajili ya babu yangu ameshafariki, so kila siku nitakuwa navaa jezi na Naonyesha kwamba yupo, ni mtu ambaye amekuwa muhimu sana kwangu, ni mtu ambaye amenyoka sana, yani ni mtu ambaye amenisaidia mara nyingi mpaka nifike hapa nipo leo, ni yeye pia ame contribute sana sana.
Maxi, wewe umeokoka na unampenda Mungu. Mara nyingi kabla ya mchezo unaenda kanisani kwa ajili ya kuomba kabla hujaelekea kwenye mchezo. Nataka nifahamu kuelekea kwenye hii dabi, ushaenda kanisani au una ratiba au mpango wa kwenda?
Kwenda kanisani sio tu kwa sababu ya mechi, sio tu kwa sababu ya kucheza mpira. Yani kwenda kanisani mimi kwangu ni vizuri, ni vizuri sana, ni vizuri sana, sio tu kwa sababu ya mechi moja au mechi mbili ndio naenda kusali. Hapana, nasali kwa sababu ya maisha yangu, ya familia yangu na watu ambao nawapenda.
Shukrani.